Habari mtazamaji wa Masanja TV. Kwa majina yangu ni Angela Steven. Na leo katika studio zetu Masanja TV tumetembelewa na mgeni hapa. Niko na mgeni maalum kabisa. Niko naye hapa pembeni yangu. Yeye ni pastor, anaitwa Pastor Sam. Atajieleza vizuri. Niko naye hapa. Habari Pastor?
Salama tu aisee.
Nimefurahi sana wewe kuwepo katika studio zetu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi pia nimefurahi sana kuwepo katika studio hizi za Masanja Television.
Okay, jisikie huru, jisikie upo Masanja Television, sio jisikie uko nyumbani.
Sawa sawa sawa.
Jitambulishe vizuri kwa majina yako na kama una jina jingine ambalo unatumia jitambulishe pia.
Okay, kama ulivyoanza kunitambulisha, mimi naitwa Pastor Sam, Sam Gripa, ni mtoto wa mchungaji Gripa Dickson, lakini pia ni mchungaji msaidizi katika kanisa la TAG Penuel Luhanga. Kwa zamani kidogo nilikuwa nafahamika kama Sam Solo kwa sababu nilikuwa napiga gitaa, lakini sasa hivi ni mchungaji official kabisa.
Kwa hiyo ni pastor.
Pastor.
Unajisikiaje kuitwa pastor ukiwa katika umri mdogo kama huu, kijana? Maana unaonekana ni young, kijana kidogo.
Kwanza zamani nilikuwa najisikia fahari kabla sijajua hasa nini kinaendelea katika huduma. Nilikuwa najisikia fahari kwamba pastor, pastor unapita huku pastor, pastor, na nilipokuwa najisikia fahari nilikuwa bado sijajua mzigo ambao natakiwa kuubeba. Lakini mara baada ya kujua mzigo ambao natakiwa sasa nianze kuubeba, sijisikii tena fahari, nasikia kwamba nina wajibu mkubwa sana. Kwa ile fahari ambayo nilikuwa naisikia zamani, sasa hivi huwa naisikia napokuwa nimetimiza wajibu fulani, nimefanya kitu fulani, ndio naanza kusikia fahari kwamba okay, sasa ninafanya kitu kama pastor. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Najua mapasta wengi wanakuwa wana familia. Je, wewe ikoje? Una familia tayari au unaangalia maono ya Bwana?
Hapana, familia hapana. Imezoeleka hivyo, na mara nyingi nimekuwa pia nikizungumza na rafiki zangu na watu ambao tunakutana nao, wanaweza pastor katika umri mdogo, una familia bado. Naamini kwamba Mungu akitaka kukutumia huwa haangalii hivyo vitu, familia, umeoa, hujaoa. Mungu anapotaka kukutumia anaangalia tu utayari wako. Ukiwa tayari Mungu atakutumia.
Kwa baada ya wewe kuwa tayari ukawa pasta, hakukuwa na mkanganyiko wowote wa wewe kuwa pasta wa wazee, labda kusema huyu awe pasta mdogo hajaoa? Maana wengi wanasema mpaka uoe.
Mkanganyiko upo, yani hata sasa hivi ninapozungumza na wewe kuna watu wanaweza wakaenda kufikiria hivyo kwamba huyu pastor mbona mdogo hajaoa na nini. Ni kitu ambacho kipo na ni changamoto ambayo mimi kibinafsi nimeikutana nayo, lakini zaidi Mungu amenifundisha mengi sana. Nakumbuka siku nyingine niliwahi kutaka kukata tamaa kwa sababu ya umri na vile nilivyo na wajibu ambao nipo nao, lakini Mungu alinifundisha kitu kikubwa sana ambacho siwezi kukisahau. Nakumbuka Mungu alizungumza na mimi akaniambia kwamba watu ambao ni watu wazima na wanaona kwamba hauwezi kuwa pastor ni watu ambao walipokuwa na umri kama wako hawakuwahi kumruhusu Mungu awatumie. Kwa hiyo hawawezi sasa hivi wakakubali. Na inakuwa ni rahisi sana kijana kama mimi akisema ni mganga wa kienyeji, ni mvuta bangi, watu ni rahisi sana kukubali. Lakini kijana kama mimi akisema kwamba ni mtumishi wa Mungu, watu ni ngumu sana kukubali. Kwa Mungu akanifundisha kwamba watu wa jinsi hii ni watu ambao wapo tayari kuzikiri sifa za shetani kwa haraka sana kuliko sifa za Mungu. Kwa hiyo kumbe tatizo sio langu, tatizo ni wao. Ndio kitu ambacho Mungu alinifundisha. Kwa hiyo nasonga mbele, sijali chochote.
Hongera sana kwa hilo na Mungu azidi kukutumia. Mtazamaji wa Masanja TV, huyo ni Pastor Sam. Tulitaka kumjua kidogo Pastor Sam ni mtu wa namna gani kama hivyo ulivyomsikia, lakini Pastor Sam kuna kitu ambacho amekuletea mbele yako. Tutamsikia hapa atasema ni kitu gani ambacho amekileta. Pastor Sam, kuna jambo ambalo umeliandaa mbele, si ndio?
Sure.
Ni kitu gani?
Lipo jambo ni ibada ya badiliko kamili tumeita hivyo kwa sababu huduma ambayo ninaifanya inaitwa Total Transformation, mbali na kutumika katika kanisa ambalo natumika kama mchungaji msaidizi, lakini pia nipo na huduma ambayo nimekuwa nikiifanya pamoja na baadhi ya vijana ambao tupo nao hapo kanisani, inaitwa Total Transformation Youth Ministry, na tumekuwa tukitumia muda mrefu sana kufanya hii huduma kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini pia tuko na kipindi katika radio fulani ya kidini, tunafanya kipindi chetu kila Jumapili saa 2:30 usiku. Sasa tumeona ni wakati mzuri ambao inatakiwa tukutane na watu ambao tunawahudumia kwa njia hizi za mitandao, na tukaona tuandae ibada ambayo itaitwa ibada ya badiliko kamili, yani Total Transformation Service. Itafanyika siku ya Jumapili pale katika chuo cha usafirishaji NIT kuanzia saa 9 alasiri. Kwa ndio kitu ambacho nimemletea mtazamaji wa Masanja Television siku ya leo.
Kwa hiyo zaidi ya huduma ya uchungaji bado una huduma nyingine ambayo inaitwa Total Transformation.
Kwangu mimi binafsi sihesabii kama ni kitu tofauti sana, nahesabia ni Huduma ile ile, kwa sababu hata katika Total Transformation nasimama kama mchungaji, kwa sababu vijana ambao nafanya nao kazi katika Total Transformation ndio vijana ambao wapo katika kanisa ambalo nachunga. Kwa hiyo still tunaendelea kufanya huduma na nafanya huduma pamoja nao kama mchungaji wao. Kwa hiyo bado ni kitu kile kile nakifanya, ingawa tunakifanya katika namna ya tofauti.
Okay. Kwa nini Total Transformation isiwe namna nyingine, labda youth sijui nini na nini, lakini umefanya Total Transformation?
Nimeifanya hiyo Total Transformation kwa sababu ni sehemu ya ushuhuda pia wa maisha yangu. Mimi nimezaliwa katika familia ya kichungaji, babangu ni mchungaji kabisa. Kwa hiyo kuna watu wa nje wanaweza kaa na picha fulani kwamba watoto wa wachungaji ni wapo katika namna hii, wanakuwa katika mazingira fulani ya kidini. Kwa hiyo ni watu ambao wamezaliwa wakiwa tayari wameshaokoka, unajua. Lakini kwangu mimi na naamini hata watoto wa wachungaji wengine ambao wanatuangalia wanaweza wakawa ni mashahidi wa hiki ninachokizungumza. Sio kweli kwamba waga tunaokoka, kwamba kwa sababu tumezaliwa katika nyumba ya kichungaji basi tunakuwa tumeokoka. Wengi wao wanaharibika, wengi wao wanakuwa na msimamo, lakini kwangu mimi binafsi ilifika point ambayo inahitaji kuwa na msimamo sasa. Mimi kama mimi, pasipo kuangalia kofia ya baba, kofia ya mama na chochote, nisimame nifanye maamuzi kwamba sasa nataka kubadilika ili niweze kufanya kazi ya Mungu, niweze kuwa mtu sahihi ambaye nasimama katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Total Transformation ni matokeo ya badiliko langu mimi mwenyewe binafsi. Na ndio maana hata ibada ambayo tunaifanya inaitwa badiliko kamili, kwa sababu ni badiliko ambalo mimi binafsi nilianza kulionja, na ndio maana hata huduma ambayo tunaifanya inaitwa Total Transformation, kwa sababu lengo ni kutangaza badiliko, kwamba hata ukiwa kijana bado Mungu anaweza akakubadilisha, bado kuna vitu unaweza ukavifanya na Mungu akakutumia katika namna kubwa sana ya kuvifanya hivyo vitu. Kwa ndio hasa ikazaa Total Transformation.
Okay, umesema venue itakuwa wapi na utuambie watu wa gani ambao mmewaalika watakaohudumu katika hiyo event ambayo itafanyika tarehe 12. Utuambie, utueleze vizuri.
Okay. Venue itakuwa NIT, chuo cha usafirishaji kipo pale Mabibo. Kinaitwa hivyo, National Institute of Transport, kipo pale Mabibo, na ibada itaanza saa 9 alasiri. Saa 9 alasiri ndio muda ambao ibada itaanza, kwa sababu tunategemea siku ya Jumapili watu wanakuwa kwenye ibada makanisani kwao, hawataki kuingilia hizo ratiba. Kwa mara baada ya kumaliza ibada katika makanisa saa 9 alasiri tunakutanika pale chuo cha usafirishaji NIT kwa ajili ya hiyo ibada. Na Mungu ametuandalia waimbaji wengi sana ambao amewapaka mafuta ili waweze kutuhudumia. Tutakuwa na Kelvin John, tutakuwa na Zoravo, anafahamika kwa jina hilo ingawa anaitwa Harun. Lakini pia tutakuwa tuna Derek Martin, tutakuwa tuna Beda Andrew, tutakuwa tuna Filipo Rupia, tutakuwa tuna waimbaji wengi sana. Tutakuwa tupo na Emmanuel Gripa ambaye atakuwa na session yake ya kufanya gitaa. Tutakuwa tupo na Grayson Bruno, wanamuitaga G-Sax, anapuliza saxophone. Kwa hiyo ni ibada ambayo imekutanisha vijana ambao wanahudumu madhabahuni, kwa sababu lengo hasa ni kubadilisha fikra za vijana. Asione kwamba siwezi kufanya hichi kitu kwa sababu sina umri fulani. Aone kwamba katika umri wowote, kama ambavyo shetani anaweza akakutumia kufanya maharibifu pasipo kujali umri wako, ndivyo ambavyo Mungu anaweza akakutumia kumtumikia pasipo kujali pia umri wako.
Okay, kutakuwa na waimbaji, lakini vipi kuhusiana na neno la Mungu ama vitu vingine vitakuwepo, ama kutakuwa na kusifu tu na kuabudu?
Hii ni ibada, ni ibada ambayo ipo katika mfumo wa ibada zote tu za kawaida jinsi zilivyo, sifa na kuabudu, neno na maombi na maombezi. Kwa ni ibada, na Mungu amenipa neno kubwa sana la kuzungumza na kijana, neno ambalo ni sehemu ya ushuhuda wa maisha yangu. Nimekwambia kwamba kabla sianza kumtumikia Mungu serious kabisa kama mchungaji, nilikuwa ni mpigaji tu wa gitaa. Nilikuwa nachojua mimi ni kwamba kinachonipeleka kanisani ni gitaa langu. Kwa kama hamna gitaa sina haja ya kwenda, hata nikienda naenda tu hivyo, niende tu nikafanye kinachowezekana na nini. Lakini baada ya kupata badiliko ambalo limenileta katika huu wito ambao Mungu ameniita kwa huo, sasa nadhani kijana mwenzangu pia naye anatakiwa kupata badiliko hili. Kwa kuna neno ambalo Mungu ameliandaa na ameliweka ndani yangu, neno ambalo litabadilisha historia za watu siku ya Jumapili.
Na vipi kuhusu kupiga gitaa? Bado unapiga gitaa ama?
Yes, bado napiga, kwa sababu hizi huduma zote kwangu ni huduma ambazo zipo ndani ya uwezo wangu. Hamna nyingine ambayo inaweza ikanizuia kufanya kingine. Zote nazifanya kwa pamoja, lakini namna ambavyo napiga ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nikipiga. Zamani nilikuwa nikipiga kama tu sehemu ya uwezo wangu. Sasa hivi kila ninachokifanya nachukulia ni ibada. Nafanya kama ibada. Sifanyi tena kama namna ya uwezo wangu wa kawaida, namna mazoea na nini, no. Nafanya kama ibada.
Okay, watu watarajie kitu gani sasa katika Hiyo event ambayo umeiandaa siku ya tarehe 12, watarajie nini hasa? Wajue tukifika pale ni kitu gani ambacho tutapata na tutatoka nacho. Unajua sio vizuri kwenda sehemu na kuingia na kutoka bure, kama vile umeenda labda klabu umeingia umecheza tu afu hamna kitu umefaidika. Lakini wakija hapo watapata nini vijana?
Moja kati ya vitu vingi ambavyo tumekuwa tukimwomba Mungu sana kabla hata ya kuitangaza hii event sasa kwa umma ni kumwomba Mungu juu ya madhihirisho makubwa sana ya nguvu yake na uwepo wake na mamlaka yake na yeye mwenyewe kujidhihirisha mahali pale. Kwa hiyo nina uhakika sana, yani naweza nisiwe na uhakika na watu wangapi watakuja, naweza nisiwe na uhakika na watu wataimbaje, lakini nina uhakika juu ya nguvu za Mungu ambazo zitatembea mahali pale. Kwa hiyo tumeita ibada ya badiliko kwa sababu tumezungumza na Mungu kwa muda mrefu na Mungu ametuhakikishia kwamba ile ibada itaenda kubadilisha historia za watu. Kwa hiyo mtu anapokuja mahali pale, nilikuwa naongea siku nyingine na rafiki yangu mmoja nikamwambia ukija wewe sahau kila kitu lakini usiache kubeba tabia yako. Njoo vile ulivyo, kwa sababu Mungu ana nia ya kukubadilisha. Ndio maana tumeita ibada ya badiliko kamili. Yote ambayo haukuweza kuyabadilisha wewe mwenyewe katika maisha yako, ipo nguvu ambayo itakuwepo mahali pale kabla hata ibada haijaanza. Yaani tendo lako la kuingia tu pale, ipo nguvu ambayo utaanza kukutana nayo kuanzia mlangoni, na ndio nguvu ambayo itabadilisha kabisa historia nzima ya maisha yako. Kwa hiyo mtu anapokuja katika ibada siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 8 saa 9 alasiri, ategemee nguvu ya badiliko kamili katika kila eneo la maisha yake.
Mtazamaji wa Masanja TV, unaambiwa tegemea nguvu ya badiliko katika maisha yako pale utakapoingia tu katika ibada hii iliyoandaliwa na Pastor Sam siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 8, saa 9 alasiri. Venye umesema wapi?
NIT Mabibo, chuo cha usafirishaji.
Okay, NIT Mabibo, chuo cha usafirishaji. Usikose mtazamaji, umemsikia ameongea mengi na historia ya maisha yake pia utaipata kulingana na kile Mungu alichokiweka ndani yake ndani ya siku hiyo ambayo yeye atasema na vijana pamoja na watu wote. Mmelenga vijana tu au watu wengine watakuja?
Tumelenga sehemu kubwa ni vijana kwa sababu na sisi pia ni vijana, lakini watu wengine pia wanaweza wakaja. Yaani ni ibada ambayo inawahusisha watu wote, lakini hasa hasa vijana. Kwa hiyo ni ibada ya watu wote. Na nazungumza kwamba hasa hasa ni vijana kwa sababu vijana ndio tunao nafasi kubwa sana ya kufanya mabadiliko mengi, mbali tuna mabadiliko ya kiroho, hata mabadiliko ya kawaida ya kijamii na nini, tunao nafasi kubwa sana. Kwa hiyo natamani tukutanike vijana kama vijana, lakini pia wawepo wazee wetu ambao nao watakuwa na neno la hekima la kuzungumza na sisi kama vijana wao, ili badiliko letu sasa liwe ni badiliko ambalo kweli kweli limekamilika. Kwa hiyo ni ibada ya watu wote, vijana pamoja na wazee, watu wazima, kila mtu rika yoyote ile, kwa sababu nguvu ambayo itatembea mahali pale ni nguvu ambayo Mungu ameamua kuiachilia kwa ajili ya kila mtu mwenye mwili. Yeah.
Okay, huyo ni Pastor Sam, kijana mdogo ambaye bado anamtumikia Mungu katika njia ya uchungaji. Na kijana unaambiwa ukaribie sana hapo. Mimi ni Angela Steven na ndani ya studio hapa tulitembelewa na Pastor Sam, na kama alivyokueleza mambo mengi yatakao kuwepo. Tegemea nguvu za Mungu kuwepo mahali pale, tegemea upako na badiliko. Endelea kuitazama Masanja TV, subscribe ili upate kupata update mbalimbali ambazo tutazituma hapo. Tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook at Masanja TV. Masanja TV, we do gospel. Angel Steven hapa. Ciao.
Masanja Television. We do.